Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote mnaonishuhudia leo hapa, mtakumbuka tuko katika kipindi kigumu cha hali mbaya ya ukame na joto kuwa kali katika nchi yetu na nchi zote za Afrika Mashariki, bali ulimwenguni kote pia. Joto limekuwa kali, mvua hakuna, watu wanapata tabu, wanyama wanapata tabu, shida ya maji imekuwa kubwa. Hivyo basi inatulazimu kama viongozi wa dini kuwataka waumini na Watanzania wote nchini kuchukua nafasi hii na kutoa juhudi kubwa kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee shida hii tuliyokuwa nayo katika kipindi hiki kizito. Mwenyezi Mungu anatakiwa aombwe, na sikwambii katika kipindi kizito na kipindi cha shida ndio kipindi ambacho anatakiwa mtu ajipinde zaidi katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumuitikia mtu aliyeshikika. Na nilishazungumza katika kipindi cha siku 5-6 nyuma juu ya swala hili la ukame. Leo narudia tena. Naagiza Ijumaa ya wiki hii tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mvua yenye kheri na isiyokuwa na madhara. Mikoa yote tunaiagiza na wilaya zote, bali kata zote, maimamu wa misikiti yote, makhatibu wa misikiti yote na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na mashekhe wa mitaani na ulama mbalimbali, bali waumini wote na Watanzania wote, iwe siku hiyo ya Ijumaa ndio siku maalum ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja na kila mtu kwa mahali alipo. Kisha baada ya hapo watu wataendelea kiasi chote hiki kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu haombwi kwa siku moja. Siku hiyo ya Ijumaa itakuwa ni siku maalum tu, kisha baada ya hapo tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuswali swala ya istisqa, salatu listisqa, swala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mvua ambayo kwetu sisi Waislamu inaitwa sunnatu muakkada, yani suna iliyokokotezwa au iliyosisitizwa kukitokea tabu ya mvua kama hiyo, ambayo mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali salatul istisqa, sala kumuomba Mwenyezi Mungu mvua, na ameihimiza sana kukitokea ukame watu wajitupe katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaletee mvua, na tufanye wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka msamaha, yani kufanya istighfar, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitupa kwake na kumuomba kwa wingi, kwani Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuitikia dua za waja wake. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, makao makuu, mimi na kwa niaba ya baraza kwa ujumla litatekeleza swala ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua inayojulikana kwa jina la salatu listisqa, yani swala ya kumuomba Mwenyezi Mungu aonyesheleze watu mvua, waja mvua, siku ya Ijumaa mara tu baada ya swala ya Ijumaa hapa makao makuu katika msikiti mkuu wenye kuitwa msikiti wa Muhammad Sadis. Tutafanya hivyo, na swala ya hiyo itaswaliwa mara tu baada ya kutekeleza swala ya Ijumaa katika mawanja ya eneo hili la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Tunaomba Waislamu wahudhurie swala hiyo bila kukosa, kwani hali tulionayo inahitaji kumlilia mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea yeye na kujitupa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tuunganishe kote nchini misikiti yote iliyoko mikoani, wilayani, katani na sehemu nyingine zote mpaka kwenye vijiji. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuunganishe swala ya mvua Lakini tuunganishe na kumwomba Mwenyezi Mungu swala la mvua hili pia atuepushie na majanga mbalimbali ambayo yanajitokeza katika nchi yetu na mabalaa mbalimbali yanayotukabili katika nchi yetu. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasalimishe wasafiri wetu wanaosafiri barabarani, wanaosafiri majini na angani, na awaponye wagonjwa wetu walioko mahospitalini. Na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee matatizo wananchi wote, na aendelee kuipa amani nchi yetu na utulivu na baraka tele. Pia nachukua fursa hii kumpa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote na familia za marehemu wote waliopoteza ndugu zao na jamaa zao katika ajali ya ndege iliyotokea tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka huu 2022 huko mkoani Kagera. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye ponyo ya haraka majeruhi wote walioathiriwa na ajali hiyo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe subira na ustahamilivu mkubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake wote na serikali yote na familia za marehemu na wahanga wa ajali mbalimbali zilizotokea maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.